Ni matumaini yangu ya kwamba umekuwa na siku njema. Karibu, naitwa Marie Yambo. Tuanze kwanza na angalizo kutoka idara ya hali ya hewa, na ni kwamba kuna uwezekano wa upepo mkali wa kusi kuvuma katika sehemu za kaskazini mwa nchi na vile vile katika maeneo kanda ya pwani kama vile maeneo ya Mombasa, Kwale na Kilifi. Kulingana na idara ya hali ya hewa, upepo huo huenda ikasababisha uharibifu kama vile kung'oa paa za nyumba na pia miti. Na wanaotumia bahari pia wanashauriwa kuwa waangalifu, kwani upepo huo huenda ikasababisha mawimbi makubwa ya mita 3 ambayo pia inaweza kuzamisha mashua. Kando na hayo, na ni kwamba usiku wa leo tunatarajia kuwepo kwa mvua katika maeneo machache hapa Nairobi, sehemu za magharibi mwa nchi vile vile na pia katika maeneo ya kati. Kesho asubuhi tutaendelea na mvua katika maeneo machache, hususan sehemu za ukanda wa pwani, Mombasa ambapo kutakuwa na mvua katika maeneo machache. Hapa Nairobi hali itakuwa tu ya mawingu na vipindi vya jua sawia na maeneo ya kati. Katika sehemu za magharibi mwa nchi, hususan katika sehemu za Kakamega, tutarajie mvua katika maeneo machache, ilhali maeneo yaliyosalia sehemu za kaskazini mashariki mwa nchi kutakuwa na vipindi vya jua. Mchana nao utakuwa wenye mvua katika maeneo kadha wa kadha zikiwemo sehemu za Kisii, Kakamega, maeneo ya Narok na Eldoret. Vile vile kutakuwa na mvua na ngurumo za radi. Kuna uwezekano wa mvua pia katika sehemu za ukanda wa pwani hususan maeneo ya Lamu, ilhali hapa Nairobi hali itakuwa tu ni ya mawingu na vipindi vifupi vya jua. Kuna uwezekano wa mvua hata hivyo katika maeneo ya miinuko kama vile maeneo ya Mlima Kenya na Aberdare, ilhali katika sehemu za kaskazini mwa nchi tutaendelea na vipindi vya jua. Viwango vya joto vitafikia nyuzi 26 katika sehemu za Marsabit na Kisumu, ilhali katika maeneo ya Lodwar na Mandera vitafikia nyuzi 34. Basi kufikia hapo na hitimisho utabiri wa hali ya hewa jioni ya leo. Unaofuata sasa ni utabiri wa hali ya hewa kutoka maeneo mengine duniani. Alamsiki.